Karibu ndugu mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi vyetu kuelezana majukumu na kazi za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kama ilivyokushaelezwa awali, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaundwa na wajumbe wa tume ambao pamoja miongoni na mwenyekiti, lakini vile vile Tume ya Uchaguzi Zanzibar ina sekretarieti yake ambayo inaongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndio anakuwa ni mwenyekiti wa sekretarieti hiyo. Sekretarieti ina kurugenzi tano kama tulivyokushaelezwa, lakini miongoni mwa kurugenzi hiyo ni kurugenzi ya huduma za sheria. Leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu tutazungumzia kazi na majukumu ya kurugenzi ya huduma za sheria, ambapo mtakuwa nami mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Bwana Maulid Ame Mohamed. Katika kutekeleza majukumu yake, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar inasimamiwa na sheria zifuatazo. Kwanza ni Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ambayo kifungu cha 119 ndio kimeelezea kuanzishwa kwa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, lakini vile vile imeelezea upatikanaji wa wajumbe pamoja na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kama ilivyoelezwa awali. Lakini vile vile sheria nyingine ni sheria ya kuanzisha afisi ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, sheria namba 1 ya mwaka 2017. Sheria hii imeelezea kuhusiana na kuanzishwa kwa ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar, majukumu ya tume, uanzishwaji wa sekretarieti ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar, majukumu yake sekretarieti, lakini vile vile imeelezea uanzishaji wa kurugenzi mbalimbali za Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Lakini vile vile sheria hii imekuja kuanzisha sasa nafasi ya msimamizi wa uchaguzi wa wilaya. Kwa hiyo sheria hii nayo ni sheria muhimu sana katika utekelezaji wa majukumu ya kazi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Na sheria nyingine ni sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2008, ambayo sheria hii ndio sheria inayosimamia uchaguzi wote kuanzia uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na uchaguzi wa madiwani. Sheria hii ni sheria muhimu sana kwa tume, lakini ni sheria muhimu sana kwa wadau wote wa uchaguzi. Kwa hivyo hizo ndio sheria ambazo zinasimamia na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Kurugenzi ya huduma za sheria inaundwa na divisheni mbili, ambapo divisheni ya kwanza ni divisheni ya huduma za sheria na divisheni ya pili ni divisheni ya utatuzi wa migogoro. Majukumu ya kurugenzi ya huduma za sheria ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ni kama yafuatayo. Kwanza, kupitia mfumo wa sheria ambao unafanya uchaguzi wa rais, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani katika uandikishaji kwa kushauriana na kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu. Jukumu la pili ni kutoa tafsiri ya sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayohusiana na kazi za uchaguzi wa Zanzibar. Jukumu la tatu ni kushughulikia malalamiko na rufaa za wagombea wakati wa uandikishaji wa wapiga kura, wakati wa uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea. Kama tunavyofahamu, wakati wa shughuli hizo kunakuwa na malalamiko mbalimbali huwa yanawasilishwa kwa tume. Kwa hivyo moja ya jukumu la kurugenzi wa sheria ni kushughulikia malalamiko hayo kwa wakati wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura na wakati wa uteuzi wa wagombea. Jukumu linalofuata la kurugenzi wa huduma za sheria ni kuandaa na kushughulikia uandishi, yani drafting, wa sheria, kanuni na mikataba inayohusiana na kazi za tume. Jukumu lingine ni kama tulivyoelezwa awali kwamba Tume ya Uchaguzi Zanzibar inakuwa na vikao vya tume. Kwa hivyo kurugenzi ya huduma za sheria inahusika na kuratibu vikao vya tume ya uchaguzi pamoja na kuweka kumbukumbu za vikao hivyo. Lakini vile vile kama tulivyoelezwa kwamba Tume ya Uchaguzi Zanzibar ni taasisi huru na inayojitegemea. Kwa mujibu wa sheria ina haki ya kushtaki na kushtakiwa, kudai na kudaiwa. Basi kurugenzi ya huduma za sheria kazi yake nyingine ni kuiwakilisha tume mahakamani pale itakapotokezea Tume ya Uchaguzi Zanzibar imeshtakiwa au imeshtaki mahakamani, basi ni kurugenzi ya huduma za sheria ndio itakayohusika na kuiwakilisha tume katika mahakama hiyo. Lakini vile vile wakati wa uchaguzi kama tunafahamu, tume huandaa maadili kwa ajili ya uchaguzi, kwa ajili ya kuwagombea, lakini vile vile kwa ajili ya vyama vya siasa kuyafuata maadili hayo. Basi kurugenzi wa huduma za sheria kazi yake moja ni kuandaa kanuni za maadili ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba zinafuatwa na vyama vya siasa pamoja na wagombea. Kazi nyingine baada ya kuandaa maadili hayo, lakini vile vile kusimamia na kuhakikisha kwamba maadili yanafuatwa na vyama vya siasa na wagombea wakati wa uchaguzi, ili kuendelea na uchaguzi ambao utakuwa ni haki wa huru, na uchaguzi ambao umeenda kwa ukamilifu kabisa. Kazi nyingine ya tume ya uchaguzi ya kurugenzi huduma za sheria ni kutoa ushauri wa kisheria wa kazi zinazohusiana na tume. Pale ambapo tume itahitaji kupatiwa ushauri wa kisheria kuhusiana na kazi zake ambazo zilishauriwa awali, basi ni kurugenzi ya huduma za sheria ndio itakayotoa ushauri huo kwa tume ili kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri na kwa ufanisi zaidi. Kazi nyingine ya kurugenzi wa sheria ni kusimamia nyaraka mbalimbali za kisheria kama vile mikataba, mikopo na zabuni.
Kama tulivyoeleza kwamba Tume ya Uchaguzi ni taasisi huru inayotegemea, inaweza kuingia katika mikataba mbalimbali na watu mbalimbali. Kwa hivyo Kurugenzi ya Huduma za Sheria inahusika na swala la kuandaa mikataba hiyo, ikiwa ni mikataba ya mikopo au mikataba ya zabuni kwa kazi mbalimbali ambazo tume inahitaji kuzitekeleza kwa kutekeleza majukumu yake mbalimbali ya tume. Lakini vile vile Kurugenzi ya Huduma za Sheria inahusika na ufuatiliaji, kufanya ufuatiliaji na utekelezaji wa maagizo na maamuzi yaliyotolewa na tume. Tume katika vikao vyake huwa inatoa maamuzi, lakini vile inatoa maagizo mbalimbali. Kwa hivyo ni jukumu la Kurugenzi ya Huduma za Sheria kufanya ufuatiliaji wa maamuzi hayo na maagizo ambayo tume imeyatoa katika vikao vyake. Lakini vile vile kazi nyingine ya Kurugenzi ya Huduma za Sheria ni kuandaa rasimu za matangazo, yani legal notice, na kuchapisha katika gazeti rasmi pale kutoka kuna michakato ya uchaguzi na itahitaji kuendelea kuandaliwa legal notice au hiyo matangazo ya kisheria. Kwa hivyo ni kazi ya huduma ya Kurugenzi ya Huduma za Sheria kuhakikisha kwamba inaandaa legal notice hizo na kuzitoa kwa ajili ya manufaa ya umma. Na mwisho, kazi ya Kurugenzi ya Huduma za Sheria ni kuweka na kuhifadhi kumbukumbu na majalada ya kesi zinazohusiana na tume. Pale ambapo tume imeishtaki au imeshtakiwa mahakamani, basi yale majalada yanayohusiana na kesi hizo ni jukumu la Kurugenzi ya Huduma za Sheria kuzihifadhi na kuziweka katika sehemu nzuri majalada yanayohusiana na kesi ya mahakamani. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya majukumu ya Kurugenzi ya Huduma za Sheria Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwa sasa Kurugenzi ya Huduma za Sheria imejipanga kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kuifuatilia vizuri sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 pamoja na sheria ya kuanzisha ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kuhakikisha kwamba sheria hizo zinatekelezwa kwa ufanisi na kwa kazi kubwa, na kuhakikisha kwamba vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi wana jukumu la kuhakikisha kwamba sheria hizo wanazifuata kikamilifu ili kuweza kuwa na uchaguzi ambao wa haki na wenye uadilifu na ambao ni ufanisi zaidi. Kwa hiyo kurugenzi kwa sasa inaendelea na mchakato wa kuipitia vizuri sheria hizo ili zionekane kwamba zinafanya kazi vizuri na zinafuatwa kwa ukamilifu na wadau wote wa uchaguzi. Kwa ufupi, ndugu mtazamaji wa leo, hizo ndio ilikuwa ni majukumu na kazi ya Kurugenzi ya Huduma za Sheria. Asante.